Masaa mwingine tena tunakutana kupitia talenttv. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Sasa kutoka pale Yanga tunaambiwa Yacouba yeye anasema Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana. Anasema nimemsimulia soka la Tanzania na mashabiki namna wanavyotaka matokeo ya haraka. Ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha anakuwa bora kama matarajio ya watu yalivyo. Amesema Yacouba Songne ambaye ni raia wa Burkina Faso kama alivyo Aziz Ki, na kuongezea kuwa Aziz Ki ni mchezaji mkubwa na bora kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa. Pia kwenye nafasi anayocheza ni yeye pekee anaitumia mguu wa kushoto na ni mzoefu. Sina shaka naye pia amekuwa muumini wa kuuliza mara kwa mara maisha ya Tanzania kabla ya kutua. Naamini atafanya vizuri na kuendelea na kile kinachotarajiwa. Huyu ni Yacouba ambaye ilitangazwa pia Yanga watamtoa kwa mkopo kwa sababu sasa hivi wameamua kufanya maboresho zaidi kwenye kikosi chao. Nikukumbushe tu kwamba klabu ya Yanga imelipa kitita cha euro 200,000 sawa na shilingi milioni ya 467 za Kitanzania kunasa saini ya kiungo fundi Aziz Ki, huku mshahara ukiwa ni euro 10,000 kwa mwezi sawa na shilingi milioni 23. Kwa hizo ndo taarifa ambazo ziko hapo. Kaa nayo hiyo, alafu tuendelee kuangalia nini ambacho kitajiri huko. Kumbuka pia sasa hivi ni usajili, lakini pia timu kama Simba imeanza pre-season ikiwa kule Misri. Yanga bado hatujaambiwa iko wapi kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2022 2023. Kufikia hapo niseme sina la ziada. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni talenttv. Na ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Langu jina Ali Mshana, sina la ziada, tukutane kwa saa mwingine. Bye bye.